Twende kwa wanaume, wamekimbia uwanja wa Azam Complex.
Kwa maana Young Africans
Yeah. Wamesema mambo magumu, wamekimbia Azam Complex.
wamekimbia. Kazini kwa Yanga kuna kazi.
Kazini kwa Yanga kuna kazi. Ina maana gani?
Nadhani mechi ambazo zimesababisha hayo yote ni mechi dhidi ya Azam FC, mechi dhidi ya Tabora. Siamini kama Yanga wangepata matokeo chanya kwenye hizo mechi tungeweza kuona mabadiliko ambayo wameyafanya, sivyo? Lakini ni kanuni ambayo inawabeba Young Africans kuweza kuchagua pale ambapo wanahitaji, na sio Yanga tu. Timu yoyote ambayo haina uwanja kuna kanuni ambayo inambeba kuweza kuchagua uwanja wake wa nyumbani ambao atakuwa anautumia kwa sababu ana uwanja mwingine, sivyo? Lakini pia ni njia ambayo inamfanya aidha achague uwanja husika kwenye mkoa aliopo yeye ama mkoa karibu. Wameona uwanja wa KMC ni uwanja ambao wao utabeba ama utakuwa mzuri kwao kuweza kufanya kile wanachokihitaji. Ni jambo la heri. Wamepeleka maombi TFF ya bado hajafanyiwa kazi hadi hivi sasa. Nadhani kama umemsikiliza jana msemaji wa TFF Karim Boimanda amethibitisha hilo, lakini japokuwa nimemsikia pia Ally Kamwe akisema inawezekana taarifa mezani kwake haijafika, lakini sisi tunachojua uwanja wetu ni wa nyumbani ni KMC. Lakini nadhani kama sio KMC wenyewe ama TFF wanapaswa kuliangalia hili jambo, kwa sababu Yanga kuja kwenye huu uwanja una vilabu karibia hivi sasa vitatu, sivyo? Na sio tu vilabu vitatu ambavyo vitakuwa vinautumia huu uwanja. Kuna hizi mechi kama zinazojitokeza kama leo Yanga dhidi ya Yanga Princess na Simba Queens zinaweza zikawa zinajitokeza, sivyo? Kuna KMC, kuna Simba, kuna Yanga hao. Namna sasa ambavyo hivi vilabu vitakuwa vikipishana kwenye huu uwanja ambao ili uchezwe nitabidi mchezo uchezwe saa 10, maana hakuna taa ambazo zinakuwa zinambeba timu kucheza usiku. Kama wakutokuwa kunawekwa taa, basi itabidi timu moja itoke hapa kwenye uwanja, kwa sababu namna ambavyo naitazama ratiba ya ligi yetu kumekuwa na viporo na inakuja kuongezeka tena ili tatizo la kuwa na timu karibia tatu zinacheza kwenye uwanja mmoja, inaweza ikawa changamoto kuweza kuendana na kanuni ama kuendana na namna ambavyo TFF wamepangilia ile kalenda yao, kwa maana mechi zao namna ambavyo zitakuwa zinachezwa. Kwa hiyo nadhani kuna viwanja vingi, kuna uwanja wa JKT, kuna uwanja hapa Jamhuri kabisa nyumbani kwetu karibu kabisa hapa. Wanaweza kuwa wanautumia. Kuna uwanja wa Uhuru pale. Kwa hiyo nadhani kama watu weka uwanja kwa maana
Uwanja wa Uhuru miongoni mwa viwanja ambavyo vilifungiwa. Jamhuri Morogoro kulikuwa na changamoto ya wale wanaorusha matangazo kwamba hauwezi ukakidhi.
ni jambo ambalo linaweza kufanyika kwa hii break ambayo hivi sasa vilabu viko mapumziko, kwa maana marekebisho yanaweza yakawa ni madogo sana, kwa sababu uwanja naujua vizuri ni uwanja ambao hata huu wa KMC hauingii pale. Ni uwanja ambao tayari una majukwaa mazuri, una kila kitu, na huko pia sento nzuri, yani sento ambayo watu wanafika kirahisi. Kwa hiyo nadhani kama watu weka uwanja, kwa maana watu weka taa kwenye uwanja, basi timu moja ame, kwa sababu kutakuwa na viporo vingi sana, kitu ambacho kitashusha thamani ya ligi yetu. Lakini sio mbaya kuona Young Africans wanatuma maombi, kwa sababu pia kanuni inawabeba. Na hapo hapo hata msimu uliopita Simba alikuwa na hiyo tabia, kwa maana anachokifanya Young Africans hivi sasa, yes, anachokifanya Young Africans hivi sasa ni marudio ya kile ambacho Simba alikifanya kwenye msimu uliopita.
Alihama karibia mara 4.
Amecheza pale uwanja wa Uhuru, alienda pia uwanja wa Azam, akahama, akatoka hapo akaenda Jamhuri, akahama.
Kaenda CCM Kirumba.
Yes, akaenda CCM Kirumba. Hivyo vyote ni viwanja ambavyo wamepita pita. Lakini suluhisho nadhani ni kujenga uwanja wako. Unajiita timu kubwa, una makazi bana, inakuwa si jambo zuri. Kwa nadhani
Cha ndugu akina dhamana
kwa sababu hapo una nani, kuna siku KMC ataamua bana
na shughuli nyingine.
na shughuli nyingine, uwanja hautokuwa na matu. Kwa hiyo nadhani suluhisho ni hilo, kujenga uwanja wako ambao utakuwa na matumizi, utakuwa unautumia kadri ambavyo wewe unahitaji. Kwa sababu sijawahi kuiona timu yoyote Tanzania ambayo inaweza kuvumilia matokeo hasi kwa upande wa makocha. Ni timu moja pekee ambayo ilifanikiwa, Nayo si nyingine ni Manchester United, na imevumilia, hatimaye mwishoni imeshindwa. Wamefanya maamuzi ya kuachana na kocha, amekuja Alex Ten Hag ameondoka, amekuja kocha mwingine. Kwa hiyo nadhani hivi sasa kilichopo ni namna ambavyo anaweza kufanya kwa uharaka mabadiliko ambayo yataifanya Young Africans kuweza kurudi kwenye ile rhythm ya kiushindani. Japokuwa kulikuwa na maneno mengi sana yakizungumzwa miongoni mwa makocha ambao wameondoka. Alikuwa ni makocha ambaye pia hakuwa anazingatia kwenye eneo la kinidhamu. Wachezaji wako ambao walikuwa wanafika mapema uwanja wa mazoezi, lakini kuna wachezaji ambao wanachelewa na akija wanafanya mazoezi. Wachezaji ambao wamewahi wanaamini kwa sababu wamewahi pia wamezingatia kile kocha alichokitaka, watafanya, wataanza kwenye mechi inayofuata. Unakuja kugundua ni wale wale wachezaji ambao wamechelewa kwenye mazoezi tena wanapewa nafasi ya kuanza. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kwa baadhi ya wachezaji kuweza kuanza kucheza, na ndio maana tulikuwa tunaona kuna baadhi ya wachezaji wacheze. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani hivi sasa si uongozi wa Yanga tu, wachezaji wenyewe sasa hivi wanajua majukumu ambayo wanapaswa kuyafanya, hususan matokeo ambayo wameyapata kwenye mechi zilizopita. Kwa hiyo ili waendelee kuzungumzwa kwenye midomo ya mashabiki wa Young Africans, wanapaswa kwenye mchezo unaofuata kwa namna yote wapate matokeo chanya.
Wanakwenda kukutana na Fountain Gate kabla ya kwenda kwenye michuano ya klabu bingwa. Kipi anatakiwa kufanya katika mchezo huo na michezo ijayo ya klabu bingwa?
Kwanza ni kurudisha motisha kwa upande wa wachezaji wa Young Africans, kina Pacome Zouzoua, kina Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani ukiangalia Yanga aina ya wachezaji walioko ni wachezaji ambao kuona hawakupi matokeo ni jambo ambalo sio tu mashabiki wanajiuliza, hata uongozi watakuwa wanajiuliza. Na miongoni mwa vitu ambavyo nilipata, Gamondi baada ya mechi dhidi ya Tabora aliitwa kikao, na baada ya kikao pale alivyoitwa kwenye kikao hakuenda kwa sababu alisema nimetoka kupata matokeo ambayo binafsi sikuyatarajia, sitoweza kuzungumza chochote, kwa hiyo nadhani sitoweza kuja. Wakakutana kesho yake, wanakutana kesho yake na uongozi wa Yanga anaulizwa, tumekupa kila kitu msimu uliopita, umesema tumeshindwa kwenda kwenye fainali ama nusu fainali ya kombe la CAF Champions League kwa visingizio kwamba kuna wachezaji ambao uliwakosa kutokana na majeraha, kina Khalid Aucho, kina Pacome Zouzoua. Msimu huu tumekupa kina Chama, tumekupa kina Dube, tumekupa kina Jean Baleke, hao wote ni wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Nini shida kaka Blaza? Wanamuuliza hivyo. Kwa sababu ili timu ifanye vizuri inahitaji wachezaji wazuri, sivyo? Unaona pale Real Madrid, unajua ili wawe na consistency ya kile walichonacho, wamemletea Mbappe pale, Ancelotti, kina Vinicius Junior, Jude Bellingham wako pale. Sasa kwa timu yoyote kubwa kama hiyo inavyokuwa inapata matokeo ambayo si mazuri, lazima warudi na kocha kwanza. Tumekupa kila kitu, nini ambacho kinakufanya tushindwe kupata kile tunachokihitaji? Alichowajibu kocha Miguel Gamondi, unajua ni wasomi hao. Akawaambia kwenye mchezo wa Azam FC nakubali kwamba hiyo lawama nitaibeba mimi. Japokuwa pia mchezaji wangu alipata kadi nyekundu nikalazimika dakika 90 nacheza na wachezaji wakiwa pungufu. Kwenye mchezo dhidi ya Tabora ni mchezo ambao kwanza haina magoli imefungwa, ni magoli ya kiufundi. Lakini si kwamba aina ya kikosi ambacho nilianza nacho, ni rotation ambayo binafsi kwa kumtazama Tabora nilitamani kuifanya. Nimefanya rotation ambayo nimelazimika kufanya.
Na miongoni mwa eneo ambalo huwa alibadiliki sana ni eneo la beki. Akabaki Bakari Nondo Mwamnyeto peke yake.
Baka ana kadi nyekundu. Ya Kwasi Atola ni majeruhi. Lakini pia kuna wachezaji ambao hawa yes, kadi tatu. Kwa hiyo kwangu mimi mtanilaumu bure, lakini nadhani hiki ambacho ninakiwasilisha kocha yoyote angeweza kukiwasilisha. Katika makocha wasaidizi ambao ni bora kwenye ligi yetu ambao binafsi nilikuwa nawatazama ni yule kocha wa Young Africans ambaye ameondoka Msenegali. Sio tu ni bora kwenye ukocha, lakini elimu pia ipo ya kutosha. Shida ni kwamba ile hulka ya kinidhamu alionayo sio jambo ambalo ukikaa darasani kuna mwalimu yote atakufundisha, ni tabia ambayo unazaliwa nayo. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha wazuri sana ambao binafsi nilikuwa nawaona kama miongoni mwa makocha ambao wa mifano, na nadhani hata wakati Miguel Gamondi anamchagua kama kuwa kocha wake msaidizi, aliona kuna faida ambayo atakuwa anaipata kwa kocha yule, lakini sivyo bahati, Nidhamu imekuwa mbovu kwake kwa upande wake. Kuna mechi kadhaa dhidi ya Singida kule wapi? Zanzibar. Tuliona reaction zake. Amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao ni wana hulka ya kureact kwenye matukio, namna ambavyo mechi itakuwa inaendelea. Kwa hiyo nadhani pia ni jambo ambalo Young Africans wamelitazama kwa sababu ni timu kubwa ile, najua. Lakini kuna swala lingine, ile swala timu kama Yanga binafsi kwangu mimi sitamani kuona ikiwa kuna vitu ambavyo vinawarudisha nyuma kama timu kubwa. Kuna maswala yanasemekana wanadaiwa na sivyo, na sio inasemekana iko hivyo. Kwa timu kama ya Young Africans binafsi kama wewe unatarajia kuona mambo yakiwa yanamzunguka Yanga? Luke Mail, lakini hivi karibuni Afidh Master Konkoni, kuna Gael Bigirimana, kina Kambole. Kwangu mimi nadhani Engineer Said pamoja na uongozi mzima wa Young Africans kina Arafat Haji, binafsi kama Yusufu mchambuzi mdogo zaidi nchini Tanzania, sitamani kuiona timu kubwa na kongwe kwenye ligi yetu ikiwa inarudishwa nyuma kwa baadhi ya vitu ambavyo havina ulazima. Mimi siamini kama Young Africans haina pesa ya kuwalipa wachezaji.
Yusufu, miongoni mwa kauli ambayo aliwahi kunukuliwa Engineer Hersi Said alisema hawezi kuacha kusajili wachezaji wazuri kwa sababu ya kudaiwa.
Ndiyo, na wakati wanawaleta wachezaji si matarajio ni kwamba wafanye kile wanachokihitaji, si ndio?
Wafanye kitu ambacho anakihitaji.
Inatokea una mchezaji anashindwa kudeliver kile anachokihitaji. Tujaribu basi kuachana kwa wema, ili aondoka anaenda kule anarudi kwenye ile piki yake ya kiushindani aweze kurejea, sivyo? Unamtazama mchezaji kama Luis Jose Miquissone ameondoka Simba kwa wema kabisa, amemwachia akaenda National Ahly, wakaweza kumrudisha tena. Chama Clatous anaenda RS Berkane, hakukuwa na maneno yote, ameenda ameshindwa akarudi, sivyo? Natamani kuona kwa Yanga ikiwa hivyo. Natamani kuona kina wachezaji kama hao kina Augustine Okrah Magic. Natamani kuona ashindwe kudeliver alichonacho kwa wakati huu, lakini ifike wakati arudi kwenye piki yake ya kiushindani, Yanga wamrudishe tena. Kwa hiyo nadhani wakiwa wanaachana salama na wachezaji inakuwa ni nzuri kwao. Kwa upande wa Simba ukitazama swala la kuachana na wachezaji kwenye huo upande wa negative, kwa maana mchezaji anaondoka na ana madai na Simba, kwa hivi karibuni sijaona. Nadhani ukiachana Dejan Djordjevic peke yake, Simba amekuwa na hiyo scenario ya kiupekee ya kuachana na wachezaji vizuri, japokuwa amekuwa akileta magalasa kabisa ya wachezaji. Mchezaji unamleta kile ambacho unakitarajia kutoka kwake na ananunua kwa pesa nyingi, lakini anaondoka usikii na maneno kama hayo mengine. Ameondoka Babacar Sarr, ameondoka Fredi Fungafunga, Onana, Willy Somba au Beni Klamo, kina Sawadogo, lakini ukusikia hizo sintofahamu za kwamba mchezaji anaenda kushtaki Yanga kwamba wanamdai.
Funga funga Onana.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi natamani kuona Young Africans wakitoka kwenye hizi level za timu za chini, kwa sababu hivi vitu natamani kuviona kwenye Pamba Jiji huko, kwenye timu kama Ken Gold wakishindwa kuwasajili wachezaji kutokana na hizo changamoto. Lakini kwa timu kama Yanga ambayo ziko timu zinajifunza kupitia Young Africans, utamani kuona hivi vitu. Kwa hiyo nadhani Engineer Saidi na uongozi mzima wa Young Africans wanaweza kuviendo hivi vitu kwa sababu ni vidogo kwao. Yuko pale bosi anaitwa JSM, ni mmoja kati ya watu ambao wana pesa kubwa sana. Sasa hivi chokochoko kwamba wanadai.